Mambo haya uyatunze kwa umakini, kwa sababu hii vitu ni vitu msingi muhimu katika maisha ya kwako duniani. Kama ulikosea kupata hii menu, sasa hivi duniani huko unakwenda menu ni hii. So ulikosa miaka mingi, lakini neema imekuja kwako kuyapokea haya saa hizi. Maandiko yanasema nini? Mataifa haya, mataifa hayo, kuna baadhi ya mataifa ambayo wanasema mimi na huru, wakasema sisi hatutaki kuwa wa Mungu, tunataka tuwe wenyewe wenyewe, sisi tuna miungu yetu. Wakajigamba, wakaringa, wakasumbua kwa staili hiyo, no problem. So Mungu anawaambia ninyi watu wangu mlionikubali mimi, iko hivi, maana mataifa haya utakayo wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, na wewe Bwana Mungu wako hakukupa, amekupa. Ukianza mstari wa 9 pale na kuendelea, kupiga bao, kufanya ramli. Hebu tuangalie kwa sababu ya faida ya kwako, maana wengi wako kule saa hizi kwenye matakataka kama hayo hapo. Soma hapo vizuri, utakapo angalia kwenye, please unayefuatilia soma vizuri tafadhali pamoja nasi. Utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Wewe hapo uliamua kuwa katika Mungu. Hawa wanafanya machukizo, si kwamba wana uhuru wa kufanya hayo, ni machukizo, adhabu iko kwao. Wako katika hali ya makosa. Leo duniani kuna watu wanafanya makosa. Wewe usijifunze kufanya makosa yale wanaofanya wao. Wanaiba, wanasema uongo, wanazini, wanakuwa. Wewe usijifunze hayo. Hukupewa ruksa kufanya hayo. Wewe umeambiwa usiibe, usizini, usiue, usitamani, usiwe mkorofi mkorofi. Wewe kuna mambo ulioambiwa kufanya. So don't do as they do. Halo, halo. Unapatikana vizuri hapo lakini. Sasa mstari wa 10. Asionekane kwako mtu amshaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Hii ilikuwa ni aina fulani za ibada katika ibada za miungu. Hapa walikuwa katika moto, lakini si hivyo, walikuwa wanatolewa kama sadaka, wanachomwa. Vitoto vichanga, akamwambia Mungu anataka sadaka. Kwa katoka changa kanachukuliwa, kanawekwa kwenye karai la shaba, kanateketea, kanaungua pale, ambaye hii tunapeleka sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Mambo ya ajabu mataifa walikuwa wanafanya, Waashdodi wale, watu wa miungu Baali. Na hii ni ukanda ule wa Mashariki ya Kati wa sasa hivi. Humo humo utakuja kudavua wakati fulani kupata kula vizuri. Na maeneo mengine mengine yaliyokuwa yanajaribu kukopi hizo tabia na mambo kama yale pale. So wala asionekane mtu atazamaye nini? Bao. Asionekane mtu atazamaye bao. Ramli. Ujanja ujanja huu wa mangenge na makobakobe huu. Niangalizie mambo yangu yakoje, unajua tena sielewi leo ni kwa kwaje, leo niende ama nisiende, leo nitoke ama nisitoke, leo nivae namna gani, leo nivae nyeusi au blue au kijani, leo nile chakula gani namna gani, leo kwa kuna pamoja, leo usitembee, leo usiongee, leo kaa nyumbani tu, leo hivi, leo vile. You people don't acquire them. Jifunze kule ramu na mambo mengine kama yale pale, yote unayofikiria yamekaa kielimu elimu hivi, ni elimu in such, ni elimu. Kwani ibilisi ana elimu? Amekaa kimya duniani huku. Ni sayansi. Na wanao wanaruka kwa nyungu, wanaruka, wanapanda fisi, wanapanda hiki. Ni sayansi. Ni elimu nayo ya shetani. Kuna mitego kule, so don't do that. Naam. Wala mtu atazamee nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri. Watu wa pwani wala mambo haya. Mwenye kubashiri, nibashirie, nibashirie, hey, nibashirie, nibashirie. Na kurogaroga, piga piga mafundo nini, uganga uganga, things like that.
11. Hello. Unapenda niendelee au niishie kule kule? Nitaishia huko kama hauko sawa. Uko sawa? Because kama Mungu anasema yuko mwenye kusikiliza na mwenye kufuatilia. Kama hayupo haina maana. Wako watu? Are you there? Wala 11, wala mtu iko tayari pale. Wala mtu alogae kwa kupiga nini? Hirizi. Wala mtu apandishaye pepo, kupunga pepo. Rrr, kiti njoo, kiti njoo. Nganga, he, unasemaje kiti? Kiti, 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 nataka kula unga. Leo nataka kubugia, leo nataka kula halua, leo nataka kula kitumbua, leo nataka kunywa chai. Kiti amesema, kiti amesema, kiti ame. Haya mambo anafanya binadamu na Mungu anaona, anaambia msije mkafanya manjanganjanga kama yale pale. Na wala msije mkaenda. Ha? Wangapi walishaenda hapa? Na niangalia pole pole taratibu taratibu. Kule wangapi ulishakwenda eh? Unajua? Unajua? Zamani zile za upumbavu, zamani za ujinga, zamani za uteka. Fanya makosa kama yale pale. Hello? Sema mm. Wow. Umekaa kimya duniani ukweli kweli. Hey. Sasa wala mtu apandishaye nini? Pepo, wala aliye mchawi, wala mtu awaombaye ibada za wafu. Tukamsalie, tukamswalie kule makaburini. Haya ni matambiko kwa lugha nyingine. Sawa eh? Hakuna habari za oh, sisi tuna ibada ya wafu leo, sisi tuna na vimekaa namna gani, sisi tuna vimekaa ni dini hivi. Hizi dini hizi problem. Tunaangalia neno la Bwana. Amen. Tunaangalia Mungu anasema nini, please. Tunakaa kwenye neno la Bwana. Kama Mungu amekataza haijalishi hiyo dini, hata kama inasema iko hiyo tuiache kama ilivyo na dini kama na dini yake ilivyo. Hatuelewi hapa, tunaangalia Biblia, neno la Bwana. Amen, amen. Na kama kutatokea kitabu cha dini kinapingana na Biblia, hicho ni feki. Mpo? Lakini leo kuna imani na dini nyingi zinaibuka na madhehebu mengi yanachapisha vitabu vyao. Naacha Biblia, wanaambia tuna kitabu chetu cha ibada na kitabu chetu cha hiki na mambo yetu. Wewe Biblia haya, tuna kitabu chetu cha Biblia ndio kitabu cha vitabu na watu wote warify mle. Ukienda kinyume na hapo uko wrong. Kama unataka dini yako lazima itembee kwenye misingi ya Biblia peke yake. Na nisikia vizuri, utapata kina maarifa mengi ya kutosha. Otherwise una mistake somewhere. Na nipata vizuri watoto wa Mungu hapa duniani.